Karibu kwenye channel ya MicmacSports360.
Chama Clatous! Nani kaona Fiston Kalala Mayele
Na kusii usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Asante.
kwa Mrisho Khalfan Kasanko.
Kama ilivyo desturi walivyotuletea watu kutoka dunia ya nchi za magharibi kutunza na kuandika kumbukumbu kwenye vitabu. Naam, kuna mambo manne ambayo nitayaandika kwenye diary yangu kuhusu Mrisho Ngassa. Hata ikitokea amestaafu soka, ila mimi nitamwandika kama legend wa Tanzania. Kwanza, michezo 100 pekee ilimpa nafasi Mrisho Ngassa kuwa mfungaji bora wa muda wote timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kwa idadi ya magoli 25. Dunia inawatambua Ronaldo na Messi kama ndio wachezaji wenye uwezo mkubwa sana, ila dunia hii hii inapaswa kumtambua Mrisho Ngassa kama ndiye mchezaji mwenye bahati. 2014 Ngassa alitoa ufungaji bora klabu bingwa Afrika kwa kuwafunga hat-trick mechi mbili mfululizo na kuwa na goli 6, ajabu sana. Magoli yote yaliifunga timu ya Komorozine ya nchini Komoro na kumaliza mfungaji bora. Nakumbuka kocha Gianfranco Zola, raia wa Italia na mchezaji wa zamani wa Chelsea, mwaka 2009 alipokabidhiwa West Ham United, alivutiwa na kiwango cha Ngassa na kumuita akafanya majaribio pale kwenye ardhi ya Malkia Elizabeth. Ukiachana na Samatta aliyecheza dhidi ya Manchester United, basi Mrisho Ngassa ndiye alikuwa wa kwanza kabisa, tena sio Manchester hii ya Maguire na Lindelof, na iongelea Manchester ya Vidic na Ferdinand, kocha akiwa Sir Alex Ferguson. Ilikuwa ni mechi ya kirafiki Julai 6, 2011, Man U dhidi ya Seattle Sounders FC aliyokuwepo Mrisho Ngassa, inayoshiriki ligi kuu ya nchini Marekani. Licha ya mambo mengi aliyoyafanya Ngassa, ila najiuliza taifa linasubiri nini kujenga sanamu ya Ngassa pale kwa Mkapa na Julius Kambarage Nyerere Airport kama ile sanamu ya CR7 pale mjini Madeira nchini Ureno. Asante Ngassa, the legend himself. Imeandikwa na Busungu King Michael King B 16 na kusoma kwako na Mila Masedro.